Je, nikupe kitu kingine hiki hapa. Anayekupiga vita nyuma yako hujifanya kama rafiki, na wakati mwingine yuko tayari kukusaidia, kumbe anataka kukusogeza. Hujifanya kama rafiki. Mimi nataka nikwambie, ukipiga haya maombi haya unaweza ukashangaa tu kuna watu wanakukasirikia tu ghafla. Jamani, kwani kuna nini? Ah, achana na sisi, wewe mtu mbaya sana. Ujue amepigwa huyo, amepigwa. Utasoma kitabu cha Isaya sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Utamwona mtu mmoja anaenda pale na zawadi. Anafika pale na zawadi, jamani, habari za hapa, anajifanya kama anasaidia. Hebu mnaendeleaje? Anafika pale, kumbe anataka kukagua hazina ya huyo mtu ikoje. Alipokagua akamaliza kukagua, nabii Isaya akamfuata akamwambia, hivi huyo jamaa aliyekuja amekuletea na zawadi ameona nini? Anasema hakuna ambacho hajakiona. Anasema oh, alikuja kukuchunguza, atarudi tena, atabeba kila kitu, ila alikuja na zawadi. Wakati mwingine adui huyo anayekupiga vita nyuma ya tatizo lako anajifanya kama rafiki. Anajifanya kama rafiki. Ndio maana wakati mwingine watu nawaambia washirika, hata mimi nikifika mahali nikasema mtu wa Mungu nakubariki saa hii hapa, hakikisha kabla hujaivaa hiyo saa, nenda kwenye maombi kwanza. Hivi naongea na watu hapa. Ngoja nikupe mfano huu, ngoja nikupe mfano huu. Pale Kahama, binti mmoja alipewa zawadi na rafiki yake. Alipoivaa kumbe tayari ni tatizo. Aliteswa na magonjwa ya kutesha. Mchungaji wake anasema alipopiga maombi ndio anasema kuna kitu alipewa. Kiko wapi? Hiki hapa. Kilipovuliwa hivi akapona. Anakuletea kitu kama rafiki. Bwana, hiki hapa njoo uchukue. Nakupa. Wewe unasema shoga yangu, kama mnavyofanyiana siku hizi, eti unafika mahali eti mnavaliana mpaka nguo. Upendo, tuvaliane nguo. Wewe utavaa ile ya kwangu. Usiamini mtu. Naongea na watu hapa. Wengine wanajifanya kama rafiki, kumbe anakutafuta kusogeze.